Mark Namaswa, KTN News.
Tuelekee huko Nakuru sasa ambapo yupo mwanamume mwenye umri wa miaka 22 ambaye alilazimika kuacha shule ili kumhudumia dadake anayeugua. Kama anavyoarifu Cecilia Wakesho, masaibu yake ni ya kusikitisha.
Mtaa wa mabanda wa Lakeview, kaunti ya Nakuru. Asili ya majengo haya matope yanatupa hali halisi ya maisha ya wakazi hapa. Philip Hosea mwenye umri wa miaka 22 yuko kwenye pilka pilka za siku. Kuu zaidi ni kumshughulikia dadake mwenye umri wa miaka 29 anaishi na ulemavu wa akili. Maisha yalichukua mkondo mpya mwaka 2005 baba yao alipoaga dunia.
Wakati dada alipass, kusema tu kweli, tulitengwa. Watu wa familia, it is now 10 years hawajai kanyanga kwa hii mlango. Even friends, marafiki.
Sio kumuosha au hata kumsaidia kwenda haja. Kitinda mimba huyu wa familia ya watoto watano hajakuwa na budi ila kushuhudia uchi wote wa dada aliyemzidi umri. Ndugu wengine wamejipa shughuli. Mama mzazi alifunganya virago kaenda zake. Majukumu yote ameachiwa.
Nilikuwa nampikia uji because hiyo ni chakula ya mgonjwa. Then after that akishakunywa namtoa hapa nje, at least anaota jua, alafu namrudisha. So nikishamrudisha tunakaa naye hapa kidogo, tunakaa, then nampeleka huko analala kidogo, then at least wakati analala anaweza toka. That is the biggest challenge ambayo naweza sema hiyo kumwosha, because someone kuna vile yani si vizuri, unaona. So that's the biggest challenge because sometimes nikifanya huwa najikuta natoa machozi.
Masomo ya sekondari ya Hosea nayo yalikatika ghafla bin vu mwaka 2009. Mfadhili aliona maji kazidi unga.
Anakuwa ananiambia tu wazi, nikilipa hii fees itabidi then chakula nisinunue, ama unapata maybe analipa fees, nyumba ndio inataka kufungwa. So ilikuwa burden kwake. Ilikuwa so the better option ilikuwa tu just for me to drop out.
Ujuzi wake wa kupata umeme kutoka nishati ya jua ndio kitega uchumi. Wateja wanapoleta simu zao kujazwa moto. Alimradi aweze kumnunulia dadake dawa za kutu